Thaniyan, kosa la pili, idkhalu hamzatul istifhami, vile vile ni kuingiza hamza ya kuuliza, ala lafdhatin akbaru, katika tamko ambalo linalosema akbaru, maana yake ni mkubwa zaidi. Fatakulu, unasema katika makosa unayoyafanya akbaru, akbar, badala ya akbaru unaivuta ile alif akbar. Haya ni makosa ambayo unayoyafanya. Wa hadha khabaru mubtada'u mahdhufun, na hii ni khabari ya mubtada ambayo kwamba iliyofutwa. Wa takdiru, na takdiri yake, ahuwa akbaru, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Pia unauliza hilo swali yani, ahuwa akbaru, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Wa hadha kufrun aidan, na pia huu ni ukafiri. Haya ni makosa ambayo watu wanayoyafanya, maskini ya Mungu. Qala an-Nawawi, amesema an-Nawawi, almadhhabu sahih, madhehebu yaliyokuwa sahihi, almashhuru, ambayo yanayofahamika, annahu yustahabu, ya kwamba imependekezwa, ayatiya bitakbirati lihrami, mtu ailete na kuisoma ile takbiratul ihrami bisuratin, kwa haraka, wala yamudduha, na wala asivute. Hiyo ndio imependekezwa. Ikiwa unaisoma ile takbiratul ihram, takbira ya kukufanya wewe uingie kwenye swala, hautakiwi kuivuta, watakiwa uende kwa haraka. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Lakini ukisema Allahu akbar, wauliza je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Au ukisema Allahu akbar, vile vile umekuja ukiuliza je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Kwa hiyo swala yako itakuwa ina makosa ndani yake, kwa sababu maana sahihi au tamko sahihi watakiwa uliseme Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nenda kwenye kitabu Alqaulul Mubin ukurasa 228 utakwenda kuyapata maneno hayo.